Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwamba Urusi haijaingia vitani dhidi ya Ukraine kwa kuhamasishwa na kuteka maeneo, lakini lengo la Moscow ni kuwalinda Warusi na watu wanaozungumza Kirusi nchini Ukraine kutokana na mateso wanayoyapata kutoka kwa Ukraine. Waziri huyo anasema Urusi haina nia ya kunyakua ardhi ya Ukraine, lakini inataka kuwalinda watu wa kabila la Kirusi na watu wanaozungumza Kirusi dhidi ya mateso kutoka kwa Kiev, anasema waziri huyo. Kadhalika amesema kwamba jambo jingine ni kwamba ulimwengu ufahamu Urusi ilikuwa ikilinda maslahi yake katika eneo hilo la Ukraine ambalo watu wa NATO walikuwa wanataka kulazimisha liwe moja kati ya ngome zao, jambo ambalo lilikuwa likihatarisha usalama wa Urusi. Katika mahojiano na NBC News siku ya Jumapili, Lavrov aliulizwa ikiwa kusitisha mashambulizi ya kijeshi ya Moscow ndio makubaliano pekee ambayo ilikuwa tayari kufanya. Anasema, hatuna nia yoyote katika maeneo. Tuna eneo kubwa zaidi duniani. Urusi ndio nchi kubwa ulimwenguni. Hakuna nchi yenye ukubwa wa eneo kama Urusi. Hatuwezi tukasema tunaihitaji eneo la Ukraine ili kuongeza ukubwa wa nchi yetu. Sisi tunajitosheleza, anasema Lavrov. Anasema zaidi kwamba tunachojali ni watu wanaoishi katika ardhi hizo ambao mababu zao waliishi huko kwa karne nyingi. Lavrov alisema lengo la Moscow ni kuondoa vitisho vyovyote vya usalama vya Urusi kutoka katika eneo la Ukraine na kulinda haki za watu wa kabila la Kirusi na Warusi wote wanaoamini kuwa ni wa utamaduni wa Kirusi na historia ya Kirusi. Hii ndio sababu ya Urusi kuingia vitani na kuanzisha operesheni maalum kutokana na kuteswa kwa ndugu zao. Njia pekee ya kuwalinda dhidi ya utawala huu wa kinazi ni kuwapa haki na kueleza mapenzi yao, alisema. Lavrov aliendelea kusisitiza kwamba Ukraine ina haki ya kuwepo, lakini inapaswa kuwa tayari kuwaacha watu waende wafanye shughuli zao, washiriki kama watu wengine ulimwenguni. Alibainisha hata hivyo kwamba maafisa wa Ukraine wamekuwa wakitafuta kudhalilisha utu na kuwaonyesha watu kama magaidi katika mikoa yake mitano ya zamani ambayo ilipiga kura ya kujiunga na Urusi kuanzia mwaka 2014 na mwaka 2022. Tangu mapinduzi ya kijeshi yaliyoungwa mkono na nchi za magharibi mjini Kiev mwaka wa 2014, Ukraine imehamia kukata uhusiano na karne nyingi na Urusi na kuanzisha vikwazo vya kwa lugha ya Kirusi kwenye vyombo vya habari. Pia imetaka kuondosha Kirusi shuleni na kuweka vikwazo vipana kwa matumizi yake katika maisha ya kijamii. Na hivyo ilikuwa ikiwakamata na kuwatesa watu wote waliokuwa wakizungumza Kirusi, hasa katika maeneo ya Donbas ambayo yanapakana kabisa na Urusi. Kiev pia imeanza kampeni ya kuondoa uhusiano wa kitamaduni na Moscow, haswa kupitia kampeni yake yenye utata ya kutokomeza mawasiliano ambayo ilihusisha kubadilisha majina ya miji, mitaa na maeneo muhimu ambayo yalikuwa na majina ya enzi ya Sovieti ama Urusi. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.